Anasema nifaqu, unafiki, khatarihi adhimun, khatari yake ni kubwa mno. Yani kupatikana watu pahala labda msikitini au katika jambo fulani, wakapatikana watu wamekuwa kwenye jambo lile wana sura hizo mbili, kwa hakika ni hatari kubwa. Kama itakuwa msikitini, kama itakuwa vioni, acha humo, hata kama kutakuwa na masala ya kijamii, masala ya kijamii, kama watapatikana watu, manake watu wenye sura mbili katika utekelezaji wa jambo la kijamii, basi elewa jambo hilo kufanikiwa kwake never, kugumu sana kufanikiwa kwake, kwa sababu hawa wanajenga, hawa nani wanabomoa, hawa wanawashawishi baadhi ya wale wajenzi ili sasa watoke katika jambo nini la kujenga. Hivyo hivyo msikitini, hawa wanatengeneza, hawa na nini wanaharibu, na wanawashawishi wale wenye kutengeneza watoke katika kutengeneza. Ndiyo maana shekhe anajibu anasema, annifaqu, unafiki, khatarihi, hatari yake, adhimin, ni kubwa mno, wa sharru wa shururi, na shari ahlihi, shari ya mtu wake huyo mnafiki, kathiratun, ni nyingi mno. Shari za mtu mnafiki ni nyingi mno. Waqad, na kwa hakika, audha Allahu, ameweka wazi Allah jalla wala, sifatihim, sifa zao. Waqad, kwa hakika, audha Allahu, ameweka wazi Allah sifatahum, sifa zao hao wanafiki. Isma, sikiliza vizuri, tega sikio uwasikie Allah kawataja vipi wanafiki. Na je, wewe si katika hao? Kama si katika hao, mshukuru Allah. Lakini je, ikiwa wewe ni katika wenye alama hizo ambazo atazitaja Mola wako, haraka sana ng'oka, tafuta salama kwa Mola wako, taka msamaha kwa Mola wako, taka kupatana na Mola wako mlezi kwa kuacha vitendo hivyo ambavyo vitatajwa na Allah mwenyewe kwamba hivi ni vitendo vya nani? Mtu aliyekuwa mnafiki, mtu mwenye sura mbili. Waqad awdha Allah, ameweka wazi Allah sifatahum, sifa zao, fi kitabil karimi, fi kitabihi alkarimi, katika kitabu chake alkarimi kilichokuwa kitukufu, fi suratul Baqara. Kwanza kaanza ndani ya sura ya pili, suratul Baqara, wa ghairiha, na isiyokuwa sura hiyo vile vile. Kama utatembelea kwenye bustani ya Qur'ani, basi utakuta mara kwa mara Allah anawataja watu hawa. Kama audhaha, kama alivyoweka wazi Allah sifatahum, sifa zao, aidan hivyo hivyo, kama alivyoweka wazi, kama audhaha, kama alivyoweka wazi sifatahum, sifa zao, aidan hivyo hivyo, nabiyihi, mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu, amesema Allah subhanahu, utakatifu ni wake Allah, fi sifatihim, katika sifa yao wanafiki, suratul Baqara, fi suratul Baqara, katika suratul Baqara. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minan nasi, na wapo miongoni mwa watu, man yaqulu, mtu anayesema amanna billahi, ama watu wanaosema amanna billahi, sisi tumemuamini Allah jalla waala, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho vile vile, wama hum, lakini Allah anayewajua aliyewaumba anakataa kwa kusema wama hum, wala hawakuwa wao bimuminin, hawakuwa waumini wa kweli. Wameyasema tu hayo maneno katika nini? Ncha ya ulimi, lakini hasa katika imani si kweli kama wao ni nani? Ni waumini. Wa minan nasi, Wapo miongoni mwa watu man yaqulu amanna, wapo watu wenye kusema tumeamini, billahi, kumwamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wama hum, wala hawakuwa wao, bimuminin, kwamba ni waumini wa kweli. Fikra zao, akili zao, mawazo yao, yukhadi'una Allah, wanadhania wao wanamdanganya Allah, wanamkhadaa Allah. Walladhina amanu, na wale walioamini, wanamkhadaa Allah na wale walioamini. Lakini wama yakhdauna, hawanaye wanayemkhadaa illa isipokuwa anfusahum, nafsi zao wao wenyewe. Lakini bahati mbaya, wama yashurun, wao wenyewe hawajui. Kumbe kufanya upuuzi huu, kufanya ujinga huu ni kwamba madhara na hatari na hasara inarudi wapi? Inarudi kwetu sisi. Wama yashurun, maskini hawajui jambo hilo. Hasa kama unazo dalili hizo ambazo Allah atazitaja waziwazi, basi jitahidi haraka mno ung'oke katika suala hili, kwa sababu unaishi katika ukingo wa moto wa Jahannam. Kilichokufanya usiishi kimotoni motoni ni ule uhai uliokuwa nao, lakini lau ukifa utaanza kuona kwenye kaburi lako, utaanza kuona tofauti hali inavyogeuka, na vile vile kuna adhabu utaanza kupambana nazo pale kwenye kaburi lako. Kwa hiyo chukua tahadhari na ung'oke kwa haraka mno katika jambo hilo la unafiki. Fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao hawa, maradhun, kuna ugonjwa. Fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao upo ugonjwa. Ibn Qayyim Jauzi akazitaja nyoyo zipo za aina tatu kwa kuitumia aya ya Qur'ani iliyomo katika Suratu Hajj aya nambari 52. Akasema ipo nyoyo sahihi, ipo nyoyo saqimu, ipo nyoyo mayiti. Yani watu tunaishi mgawanyiko wa zile nyoyo zetu mbele ya Allah, basi zimegawanyika katika sampo tatu. Sampo ya kwanza, qalbu sahihin, nyoyo ilikuwa nzima. Nyoyo ya pili, kuna baadhi ya watu wana nyoyo saqimun, ngonjwa, ndo hawa fi qulubihim maradhi, nyoyo zao ni ngonjwa, katika nyoyo zao kuna ugonjwa. Vile vile wa qalbun mayitin, na nyoyo nyingine zimekufa kabisa. Kwa hiyo Allah asema fi qulubihim maradhun, ndani ya nyoyo zao upo ugonjwa. Ugonjwa wa nini? Wa shaka. Kwa hiyo kwa kuwa wamekuwa na ugonjwa wa shaka, fazadahumullahu maradhan, basi watu hawa fazadahumullah, huwazidishia Allah watu hawa maradhan, ugonjwa zaidi yani. Walahum, juu yao adhabun alimun, kutakuwa na adhabu inayoumiza mno. Bima kanu yakdhibun, bima, kwa yale ambayo kanu, walikuwa wao, yakdhibun, wanayakanusha mbele ya Allah jalla waala. Yani walitakiwa wawe na imani iliyonyooka iliyosema sawa sawa, imani ya kumwamini Allah na imani ya kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao sasa ndani ya nyoyo zao wakati ya nini? Shaka, wakati ya nifaq. Matokeo yake sasa Allah anasema walahum adhabun alimu, watakuwa nayo hawa adhabu inayoumiza. Bima kanu yakdhibun, bima, kwa yale ambayo kanu, walikuwa wao, yakdhibun, wakiyakanusha, wakiyakataa yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelekezwa na nani? Na Allah jalla waala. Waislam tunakwenda pamoja. Tayib, hizo ni aya nambari 8 mpaka aya nambari 10 Katika Suratu Baqara,